Naam, bwana Diamond Platnumz bwana amemind. Tunaweza kusema hivyo kiuwazi kabisa kwamba Diamond Platnumz amechukizwa vikali na kitu ambacho Mbosso amekifanya. Nadhani tumeona kwamba jinsi gani ambavyo Mbosso alijibu siku ya leo tulivyoamka tu mapema tukakutana na ujumbe wa Mbosso akiwa amemjibu Diamond Platnumz, na at the end of the day ni kwamba Diamond sasa amekuja kufunguka mambo mengi sana mazito, siri nyingi, ametaja nyimbo nyingine nyingi ambazo yeye ndo amemwandikia Mbosso na mambo mengine mengi mno. So hii ni issue ambayo kiukweli imewaacha Watanzania wengi sana mdomo wazi kuhusiana na hii situation. Kwa mfano ni kwamba nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Mbosso alimsisitiza Diamond kwamba amkanye Baba Levo seriously, kitendo ambacho kiukweli kimeonyesha wazi kabisa kwamba kimemkera Diamond, kwa sababu Diamond bwana, baada ya kupokea huo ujumbe moja kwa moja amekuja kuzungumza vitu vingine vingi sana kuhusiana na issue ambazo zinamuhusu yeye na Mbosso au baadhi ya vitu ambavyo vimehappen kati yao kipindi ambacho Mbosso akiwa bado yuko WCB. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa basi tukatazama hapa baadhi ya posti ambazo Diamond ameziweka katika Insta story yake kumjibu Mbosso kuhusiana na hii situation jinsi inavyokwenda, ambapo kwa mujibu wa Diamond amemwambia Mbosso kwamba unanichokoza ni kujibu ili nikuongezee mwendo. Umeona bwana, hii ni kutokana na kwamba project za Mbosso ambazo zimeachiwa hivi karibuni ili ziendelee kufanya poa ni kwamba lazima kuwepo na madrama drama kwa namna moja au nyingine, ili mradi tu mambo yazidi kwenda. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ujumbe wa Diamond ni mrefu kweli kweli, ameandika part 1 na part 2. Part 1 amesema kwamba naona unalazimisha kuhitilafiana na mimi ni kuongezee mwendo. Okay, wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na nikakutumia messages, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi na kwamba ni namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema Baba Levo. Unachokifanya tena nikikuonyesha kwa ushahidi na nikakuambia kabisa kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia vile vile nilikuambia kwamba msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee watu wote watakuwa na reaction ya kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali. Kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu tu ya kutokupenda kuona ndugu yao ameondoka kwenye timu. Akaendelea hapa Diamond Platnumz akaandika tena hapa ujumbe mwingine akasema kwamba bwana, nikakwambia kwamba jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida sana, na unapaswa kujua kabisa kwamba binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia tu na kugombana na mimi bila sababu. Na nikatolea mfano hai kabisa kuwa hata wewe pia mara tu baada ya alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira ukaniambia maneno kede kede ya kumchukia Rayvanny, na nilipiga kabisa, na pia vile vile ulipanga kabisa kwamba nisifanye naye nyimbo ya Nitongoze. Nadhani utakuwa mnakumbuka kwamba kuna hii ngoma ambayo Diamond alifanyaga na Rayvanny inaitwa Nitongoze, na hii ngoma bwana ilitoka mara tu baada ya Rayvanny alivyotoka Wasafi, ndo ngoma ya kwanza kabisa ilikuwa ni collab na Diamond Platnumz inaitwa Nitongoze. Sasa kumbe Mbosso alienda nyumbani kwa Diamond na alikuwa na hasira, hakupendezwa na hicho kitu, kuona kwamba Diamond anafanya kazi na Rayvanny japokuwa Rayvanny tayari ameshatoka katika record label hiyo ya Wasafi. So akaendelea hapa kusema kwamba na pia vile vile ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya Nitongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakwambia hapana, si vyema. Mtu kutoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida tu. Kuna time itafika hata wewe pia utapaswa pia kutoka kwenye lebo, kuanza maisha ya kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye nyimbo ulinuna. Unaona bwana, ulinuna na mara zote ulikuwa unachukia kwa nini namsapoti na ninasapoti kazi zake, kwa nini namsapoti Rayvanny na ninasapoti kazi zake. So huu ni ujumbe ambao Diamond Platnumz bwana ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ukiwa unazungumzia hii situation. Umeshaelewa? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa Kwa mujibu wa hizi habari hapa ambazo tumekutana nazo zinaonyesha kwamba kumbe Mbosso bwana alikuwa hapendi kuona pale Rayvanny alivyojitoa katika record label ya Wasafi, kumuona Diamond akiwa anamsupport Rayvanny ni kitu ambacho Mbosso alikuwa hapendi. Na hii ni habari ambayo imekuwa ni kama vile breaking news, very shocking news kutoka kwake Diamond mwenyewe, na ni jambo ambalo hatukuwahi kutarajia kwamba Diamond ataposti au atazungumzia hili swala, na wala hatukuwa tunadhani kwamba mtu kama Mbosso tunajua kwamba ni mtu peace, ni kijana ambaye ni mstaarabu, mpole, mnyenyekevu, ana heshima na adabu, kwamba anaweza akawa ana chuki kiasi hiki kuhakikisha kwamba baada ya kuona Diamond amefanya kazi na Rayvanny baada ya Rayvanny kutoka Wasafi, kwamba Mbosso yeye hakupendezwa na hilo jambo, hali alichukia na alikuwa anataka Diamond asifanye kazi na Rayvanny kisa tu Rayvanny ametoka katika record label hiyo ya Wasafi. Kwa hiyo Diamond amekuja kuzungumza hilo swala, jambo ambalo kiukweli limewaacha watu wengi sana mdomo wazi, hawakutarajia kwamba hiki kitu kweli kinaweza kikawepo. Umeona bwana. So star hapa kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba star wa mziki wa Bongo Flava Tanzania Diamond amemjibu msanii Mbosso kupitia Insta story yake baada ya Mbosso kuandika wakala mrefu kwa Diamond kuhusiana na fitna za Baba Levo. So hapa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao. Comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho Diamond amekizungumza kumuhusu Mbosso, kwamba kwanza kabisa amechukulia kama vile Mbosso anachokifanya sasa hivi ni kwamba anataka tu kazi zake zizidi kwenda mjini. Umeona, yani kama vile Mbosso anafanya hivi makusudi ili apate kiki fulani hivi kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Diamond amechukizwa na ujumbe wa Mbosso ule wa mwisho wa kutaka alioandika kwenda kwake. Yani Mbosso aliandika ujumbe akiwa anamtaka Diamond amkanye Baba Levo na vitu vingine kama hivyo. Umeona eh? Maana inaonyesha kwamba notion au the way ambavyo Diamond yeye anavyo sorry, the way ambavyo Mbosso yeye anavyodhani bado ana ile imani kwamba Baba Levo bado anatumwa na Diamond. Yani Baba Levo alitumwa na Diamond. Hiyo ndio imani ya Mbosso inavyoonyesha. Kwa hiyo hiki kitu naona hii issue ya Mbosso kuonyesha kama vile anamkazia bado Diamond kwamba amemtuma Baba Levo afanye kile alichokuwa amekifanya ni jambo ambalo limemkera Diamond na ameamua kuja kumjibu na ameandika kurasa takribani 9. Umeona eh? Diamond bwana ameweka kurasa 9 kumsema na kutoboa siri nyingi tu kumuhusu Mbosso. So endelea kuwa karibu nasi kwa sababu hii ndo kwanza peji ya kwanza inapatiwa na part 2 ambazo nimekusomea. Kuna ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka 9. Kwa hiyo endelea kuwa karibu nasi, japokuwa Diamond ameshazifuta, lakini tayari wadau walikuwa wameshapiga screenshot wamezitunza. Kwa hiyo tutakusomea moja baada ya nyingine. Lakini kuhusiana na hili kwanza, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.